Uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam umetoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa waathirika wa mafuriko yaliyosababisha maporomoko ya udongo katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara, ambapo zaidi ya watu 65 wamefariki dunia huku wengine 117 wakijeruhiwa pamoja na kupoteza makazi yao.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa na wakuu wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam amesema misaada hiyo ni pamoja na magodoro 250, mablanketi ya watu wazima 1200, sabuni katoni 100, ndoo 350, sahani 500 pamoja na vifaa vingine ambavyo vimeondoka leo kuelekea wilaya Hanang.
Tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa Watanzania wenzetu ambao wamefikwa na maafa hayo. Na sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pia, na mimi kama mkuu pia wa mkoa, tunaungana pia na viongozi wa serikali wa mkoa wa Manyara, na hasa hasa kumpa pole za dhati kabisa Mheshimiwa Queen Sendiga ambaye ni mkuu wa mkoa wa Manyara. Mkoa wa Dar es Salaam umeguswa, na kwa kuguswa kwake umeona ni muhimu sana kuungana na Mheshimiwa Rais katika kutoa pole kwa vitendo kwa Watanzania wenzetu waliopatwa na majanga.
Aidha, Chalamila amesema misaada hiyo sio michango ya wananchi isipokuwa ni akiba iliyokuwapo kwa ajili ya dharura katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia akawakumbusha wakazi wa jiji la Dar es Salaam hasa wanaoishi katika mazingira ya hatari ya mabondeni kuchukua hatua za kuondoka ili kuepuka maafa yanaweza kutokea.
Kufuatia somo hili lililotokea kule Manyara, natoa wito pia kwa Watanzania wenzetu na hasa waishio mkoa wa Dar es Salaam. Namba moja, kuhakikisha tunaendelea kuchukua tahadhari zote na hasa katika kipindi hiki ambacho bado mvua zinaendelea kunyesha. Lakini mbili, kwa yale makazi yaliyoko mabondeni bado si salama kwa maisha yetu, na kwa mantikio tuchukue hatua bila mizaha, kwa sababu maji yanaua. Jambo la tatu, kuendelea na mazoezi ya kufungua njia zote za maji na hasa zilizofungwa kwenye mitaa yetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi.